Mfalme Charles III wa UIngereza amekuwa na mazungumzo na Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika ya Kusini katika kasri ya Buckingham, ikiwa ni mara ya kwanza kwake yeye kumpokea kiongozi wa kitaifa tangu kuchukua uongozi wa kifalme Novemba 22. Charles mwenye umri wa miaka 74 amempokea Ramaphosa kwa heshima zote za kitaifa kwa gwaride la kijeshi lililohudhuriwa na Waziri Mkuu wa UIngereza Rishi Sunak, serikali yake na familia ya mfalme. Mfalme huyo wa UIngereza anajaribu kuimarisha uhusiano wa UIngereza na mshirika wake mkuu wa biashara barani Africa. Ramaphosa yuko UIngereza kwa ziara rasmi ya siku tatu na anatazamiwa kuweka shada la maua kwenye kaburi linalofahamika kama ni la shujaa asiyejulikana kwenye jengo la bunge na baadaye kulihutubia bunge la nchi hiyo na kukutana na Waziri Mkuu Sunak. UIngereza inatarajia kwamba ziara hii iliyopangwa kabla ya kifo cha Malkia Elizabeth mwezi Septemba itaimarisha biashara na uwekezaji kati ya mataifa haya mawili. Ufaransa imesema imesikitishwa na uamuzi wa viongozi wa Mali kupiga marufuku shughuli za mashirika yasiyo ya kiserikali yanayohifadhiwa na Paris nchini humo, ikisema hatua hiyo ya kusikitisha itawaumiza zaidi wananchi wa Mali. Taarifa ya Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Ufaransa iliyotolewa hii leo inaeleza kwamba wamepokea kwa usikitifu uamuzi huo wa utawala wa mpito wa Mali, na Ufaransa inapongeza kazi nzuri zinazofanywa na mashirika yasiyo ya kiserikali ya Ufaransa nchini Mali. Baraza la kijeshi la Mali lilitangaza jana Jumatatu uamuzi wa kupiga marufuku shughuli zote za mashirika yasiyo ya kiserikali yanayofadhiliwa au kuungwa mkono na Ufaransa, ikiwa ni pamoja na yale yanayofanya kazi katika huduma za dharura. Taarifa ya baraza la kijeshi la Mali inasema kwamba hatua hiyo inafuatia uamuzi wa Ufaransa kusitisha msaada wake kutokana na tuhuma kwamba Bamako inawatumia mamluki kutoka kundi la Russia la Wagner. Waziri Mkuu wa Mali Kanali Abdoulaye Maiga alikanusha tuhuma hizo akisema zina lengo la kuvuruga utawala wake. Makamu Rais wa Marekani Kamala Harris ametembelea kisiwa cha magharibi cha Philippines cha Palawan katika bahari ya South China Sea hii leo ili kuonyesha uungaji mkono wa Washington kwa mshirika wake wa muda mrefu na kusisitiza maslahi ya Marekani katika usafiri huru kwenye bahari hiyo inayogombaniwa na China. Ikiwa ni sehemu ya ziara yake ya siku tatu katika taifa hilo la kusini mashariki mwa Asia, Harris amezingatia juu ya swala la uvuvi wa haramu na athari zake kwa mazingira na viumbe wa baharini pamoja na jamii wanaotegemea uvuvi kwa mapato yao. Akiwa katika mji mkuu wa jimbo hilo la Palawan wa Puerto Princesa, makamu rais wa Marekani alitembelea kijiji kidogo cha wavuvi cha Tagburos na kujadili na wavuvi juu ya athari za uvuvi haramu kwa maisha yao na namna ya kuhamasisha uvuvi endelevu. Na wajumbe wa serikali ya Colombia na wale wa kundi kuu la wapiganaji lililobaki Amerika ya Kusini ELN wameanza mazungumzo ya amani hapo jana baada ya karibu miaka 4 ya kutowasiliana, katika wakati ambapo wapiganaji wameweza kuongeza eneo wanalofanya harakati zao nchini humo. Venezuela, nchi jirani iliyoanzisha upya uhusiano na Colombia, ndio inasimamia mazungumzo hayo mjini Caracas yanayohudhuriwa na wajumbe wa ELN na serikali ya Rais Gustavo Petro. Mazungumzo yalitangazwa karibu mwezi mmoja baada ya pande zote mbili kusema kwamba wako tayari kufanya mazungumzo.
Esta delegación de paz
Kundi la jeshi la ukombozi wa taifa ELN lilianzishwa mwaka 1960 na viongozi wa chama cha wanafunzi na makasisi waliovutiwa na mapinduzi ya Cuba.
ya constituida en su interior ha desarrollado, ha iniciado una disciplina de respeto de las diferencias, de reconocimiento de las historias de las cuales venimos y en las cuales hemos participado.
Kundi hilo linaaminika lina wapiganaji 4,000 nchini Colombia na Venezuela, ambako wanafanya kazi ya uchimbaji haramu wa dhahabu na biashara haramu ya dawa za kulevya.